Naam, uendeshaji mradi wa mabasi yaendayo haraka umekosolewa vikali na abiria wa mabasi hayo kutokana na kuwepo kwa kero kadha ikiwemo upungufu wa mabasi unaosababisha kujaza kupita kiasi, huku baadhi ya abiria wakidaiwa kuzimia kwa kukosa hewa, kutumika kwa tiketi badala ya kadi pamoja na mwendo kasi. Abiria wanaotumia mradi huo wametoa malalamiko hayo na kusema njia pekee ya kupunguza kadhia wanazopitia ni kuwepo mshindani mwingine au kuruhusiwa kutumika kwa daladala kwenye njia hiyo ya Kimara hadi Kivukoni ambazo zimepigwa marufuku kwa sasa. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Kituo cha basi Kimara Mwisho, ikiwa ni saa 2 za asubuhi ambapo kituo kimefurika kutokana na uwepo wa wingi wa abiria wakisubiri mabasi ili kuwahi kwenye shughuli zao za uzalishaji. Abiria hao licha ya kulazimika kusubiri mabasi hayo, lakini mioyoni wanavyo vinyongo vingi ikiwemo kutoridhishwa na uendeshaji wake, na hapa wakamweleza kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Muslim aliyefanya ziara.
Huu mradi ukiendelea baada ya miaka 5 watu tutaugua hii ni wengi sana, kwa sababu watu tunabanana kiasi kwamba kila mtu ana sweti tunabanana hivi, umeona? Kwa magonjwa ni nje nje.
Mheshimiwa, mmekuja wakati ambao abiria wamepungua. Laiti mngefika hapa saa 1. Hiyo nyomi yake. Jana mimi saa 7 nimepanda gari la Kivukoni kwenda Posta. Kuna mtu alizimia akashushwa pale Jangwani.
Hawa mwendokasi wameshakuwa na kiburi cha kupitiliza, na ni kwa sababu hawana mbadala. Wanafanya kazi kwa jeuri, wanajua hutaweza kwenda mjini bila kupanda gari yao. Na tulifanya makosa, of course yakuwa makosa, lakini makosa kama daladala zingekuwepo zikawekewa utaratibu mzuri, wakashindana na hawa, wasingekuwa na hii kiburi.
Hali hiyo aliyoikuta kamanda Muslim ni ya kugombea mabasi, na hivyo akaeleza hicho kishuhudia na anachohisi inafaa kufanyiwa kazi.
Ni marufuku kwa dereva katika eneo hili la mjini kwenda zaidi ya kilomita 50 kwa saa, lakini nimebaini kwamba wanakwenda mpaka kilomita 68 kwa saa. Kwa hiyo hiki ni kinyume cha sheria. Yote ambayo nimeyaona hapa, ambayo nimeyashuhudia, tutakwenda au nakwenda kuzishirikisha mamlaka zinazohusika ili kuweza kuona namna gani tunaweza kukabiliana nayo, na hasa hili swala la uzidishaji wa abiria.
Mradi huu ulianzishwa mahususi kuwaondolea wananchi kadhia kukaa kwenye foleni kwa muda mrefu, lakini sasa hali imeonekana imekuwa tofauti, kwani watumiaji wamekuwa wakilalamika kuliko kufurahia mradi huo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.